Amjambo mara wapendwa nyote, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pahali mulipo, ninawapenda sana, na ndio maana ninataka niwafikishie namna gani munaweza kujitunza, kwa sababu afya ndiyo ya kwanza kwa binadamu. Leo simulizi za leo tutaweza kuzungumzia muti huu, muti hii mwangalie vizuri sana. Ninawaza kila mtu anaijua hii, kila muti anaijua ni muti wa mahole ubie ni mumea ya mahole. Hii muti tutazungumzia vile inatunza upele na vile itatunza vivimba. Inaweza kuwa uko na shida ya kivimba. Tumewahi tu kuzungumzia dawa zingine, lakini kuna dawa ambayo hawezi kupata kirahisi, alafu ikipata moja kwa hizo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo hii muti tunaenda kuzungumzia vile inatunza. So hii muti kwa watu ambao wanaijua sana huwa wanazoelea kuifahamia tu kama vile kutosha ile mahole yake wanakula, hiyo tu ndo wanazoelea, lakini kiukweli hii muti pia ni dawa. Hii muti ama huu mumea ambao munaangalia pia ni dawa, na hii dawa kama vile ninavyopendelea kuwaambia ni kuambia kwamba ni Mungu ndo alitia ndani dawa, si binadamu aliyotia ndani nini dawa, kwa sababu leo hii kuna dawa mtu akatumikisha banawazia mambo mengine. Hapana, hii si tunaitumikisha kwa wengine kama vile chakula, lakini leo tutaenda itumikisha kama vile nini, kama dawa. Kwa hiyo ndugu zangu, hatuyapata fursa ya kukua na kuwa en direct juu kwenye YouTube kuna vitu ambavyo inaomba uenezeshe kusudi waweze kuwa nafundisha mafundisho en direct. Ndio maana muda mrefu huwa ninafundishia ndani ya kitabu, na kwa sababu kwenda kupori unarekodi video tena unarudia vinachosha, lakini ingelikuwa ni en direct pale mambo ingekuwa naenda sawa. Alors kuona Mungu anatufikisha muda hii ni neema na ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, kwenye shene Christian TV, ikiwa hauya jiabone, ni mara ya kwanza kuona video yangu, nitakuomba ujiabone ikiwa hauya jiabone, ama ubonyeze fasi kwenye kunaandika sabone